Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zailisa Haji Sunday Manara pamoja na Juma Lokole. Kuna moja ya video hapa ambayo inamuonyesha Zailisa akimwambia maneno mazuri, akimwambia maneno matamu, akimwambia maneno ya mahaba mpenzi wake Haji Sunday Manara. Video hii imepelekea wadau mbalimbali kudai ya kwamba Zailisa anampenda sana Haji Sunday Manara. Wawili hawa wanapendana kinomanoma. Lakini Juma Lokole naye akaona isiwe kesi, hebu acha tie neno lake kwenye moja ya video hiyo baada ya kuiposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Jay Walokole yeye alikuja akaandika moja ya caption akisema kwamba nyie mji una kashikashi huu, nyie mji una kashikashi huu, akaweka emoji za kunyosha mikono, kisha akasema kwamba watu wanapendana jamani, watu wanapendana sana sana. Akaendelea kusema kwamba tarehe 18 mtajionea vimbwenga mimi, tarehe 18 mtajionea vimbwenga mimi. Tarehe hiyo ambayo ni tarehe maalum kabisa ya wawili hawa. Kuna mambo mengi sana yatafanyika tarehe 18, kuna engagement na mambo mengine. Anakuambia Juma Lokole hiyo siku atajionea heka heka nyingi sana. Hebu tumsikilize Zailisa anamwambia nini Haji wa Manara.
Kazi, mwambie maneno.
Haji, mume wangu mtarajiwa, mimi nakupenda sana, na kama wanavyosema kila siku tumtangulize Mwenyezi Mungu mbele and tusisikilize maneno ya watu. Mimi sifikiri, yani sitamani hata kufikiria kuachana na wewe.
Nasisimkwa.
Bibi ya maneno hujapata muda mrefu.
Nakupenda pia mke wangu mtarajiwa.
Maana baraka zinaingia.
Na fikiria umeweza kumtazama Zailisa akimwambia maneno mahaba, mwambia ninakupenda sana, kila siku namwomba Mungu tusije tukaachana. Zailisa nadhani maombi yake makubwa ni kutokuachana na Haji Sunday Manara, kwa sababu Haji Sunday Manara amekuwa hakai kwenye ndoa zake, amekuwa hadumu kwenye ndoa zake, kwa sababu ukizingatia mwaka jana ameachana na wake zake wawili ambaye ni Rushaina pamoja na Ruby. Lakini ukiangalia kule nyuma alishawahi kuachana na wake zake. Yani ni mtu ambaye hatabiriki kwenye ndoa, anaweza akaoa leo kesho mkaachana, anaweza akaoa kesho, kesho hiyo hiyo mkaachana. So ni mtu ambaye hatabiriki. Nafikiria maombi makubwa ya Zailisa ni kudumu kwenye ndoa yake na Haji Sunday Manara, ambayo anategemea siku za hivi karibuni wafunge ndoa hiyo. Sasa walimwengu na wao pia hawajamwacha mbali baada tu ya Juma Lokole kutia neno lake. Huyu hapa akaja akasema kwamba huyu dem kwa Rushaina bado sana, huyu dem kwa Rushaina bado sana, akaweka emoji za kucheka, yaani hata robo hamfikii. Akaweka emoji pia za kucheka. Rushaina mzuri mno, yatima wa mapenzi mie. Unaambiwa Rushaina ni mrembo, ni mrembo sana. Japo yeye ni yatima wa mapenzi, lakini hawezi kuacha kumwagia sifa, hawezi kuacha kumpa maua yake Rushaina. Lakini meno ya Haji ni shabiki kindakindaki wa Yanga. Lakini ukiona mtu anaanza kukwambia usisikilize maneno ya watu, ujue ana vipengele vingi sana. Ukimwona mtu anaanza kukwambia usisikilize maneno ya watu, fahamu kabisa, tambua kabisa ana vipengele vingi, ana kona kona nyingi, hajanyoka straight. Lakini huyu hapa akasema kwamba utafikiria Jet Li, lakini aongee akiwa katoa hizo glass, anadanganya huyo. Unaambiwa Zailisa aongee akiwa ametoa hizo glass, kwa sababu hapo anadanganya. Pesa tu, hakuna mapenzi hapo, watu wanajiongeza siku hizi, ni pesa tu hapo, wala hamna mapenzi, hamna kitu chochote. Lakini mwambie mme wako mtarajiwa akununulie human hair, sio hiyo.
Takataka ulioweka kichwani. Lakini mbona anapiga sana makofi, lakini Haji kashafeli mno. Wataalamu wa meno watakusaidia, lakini mayatima wa mapenzi taratibu mnakanyagana. Akaweka emoji za kucheka. Mayatima wa mapenzi taratibu wanakanyagana. Kwa kutambua na kusikiliza maneno hayo, unampa asilimia ngapi Zailisa kudumu kwenye ndoa? Unampa miaka mingapi Zailisa kudumu kwenye ndoa yake ambayo siku za hivi karibuni wataenda kuifunga? Hebu tia maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.